Uhaba wa maji unazidi kushuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini na kaunti ya Kajiado haijasazwa. Wakazi wa maeneo ya Umoja, Mathare na Ngong yaliyoko kaunti ya Kajiado wamesema msongamano wa watu katika eneo moja la maji huenda ukasababisha uhasama na kutaka maeneo kadhaa ya maji yawekwe katika eneo hilo.
Rose Mweni, mkaaji wa hiki kijiji tangu zamani, hata hii maji ikija. Zamani tulikuwa tunaendea maji na mitungi huko kwa Wakava na ni mbali. Tushabeba mitungi tukitoka kwa Wakava kulete hapa. Bahati nzuri Saitoti, hata wakati huu ni Saitoti, kama angekuwa hai hatungekuwa hapo tuko. Saitoti akakuja akatuchimbia maji na akatuambia ni ya watu wa kijiji hii.
Jina langu naitwa Regina Wambui na mimi naishi Umoja hii kijiji ya Umoja. Tulikuwa tumekuja kuangalia mambo ya maji yetu kwa sababu hii maji yetu iko na shida tofauti. Kitu ya kwanza, MC mpya akichaguliwa lazima kuwe na komiti yake.
Mambo ya maji kwa hii kijiji, ningetaka kama maji ingeweza kufikia watu karibu, iwache kukuwa ni point hii moja, iwe maji inakaribia karibu na wananchi, ndio isiwe na milolongo mikubwa ya kuchota maji, juu watu wanaanzaga kuchota maji saa 9 usiku na wanakaa hadi jioni pia bado hawajapata maji.
Ya maji hapa Umoja maji ni kidogo sana kwa sababu watu wanapanga mstari laini kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka saa 12 tena ya asubuhi ile nyingine. Tungependa hata sisi tuongezewe maji ingine kwa sababu kijiji bado inaenda kiongezeka watu, sio vile tulikuwa pale mbeleni. Kijiji sasa watu wamekuwa wengi sana.
Kama ingewezekana, aidha tupewe ruhusa tufurute maji tupeleke kwetu manyumbani, ama tuwekewe tangi moja pale na tangi ingine pale na upande wa chini ingine na upande ule chini ingine.
Uhaba wa maji umewapelekea wakazi kutaka bodi ya usimamizi wa maji katika kaunti hiyo kufutiliwa mbali.
Hii komiti ilichaguliwa, hatujawahi kuona komiti ingine mpya, bado ndio komiti ya zamani. Kwa hivyo ndiposa tunataka hata sisi hawa wa komiti mpya imechaguliwa ya MC mpya, tukue na komiti ingine yetu mpya.
Na kando na hiyo pia kuna development yenye ya mtaa inataka tu pesa kidogo, na hii pesa ya maji inaweza fanya ilikuwa inasaidia. Lakini tumeona over the years hii mambo imekuwa ifanyiki na wananchi wamekuwa wakijionea na wame raise complaint na wakasema wanataka uchaguzi. Na given that hii maji ilikuwa handed over to the community, hao ndo wako na nguvu ya kuelect committee members na hao ndo wako na nguvu ya kuwatoa.
Tulipochimbiwa maji ndio ile komiti imechaguliwa. Unajua komiti wakija wanakuja na mipangilio yao. Ikawa hawa wanakuja na njia yao, hawa wanakuja na njia yao. Sasa ikawa ni kama kupigana.
Mikakati tayari imeanza ya kutafuta kamati mpya ili hali ya hatihati ipungue.
Watu wengi wametoa sababu zao kusema wangetaka new kamati, lakini sisi kama serikali ni lazima tufuate ile taratibu ziko za kuita mkutano, then hiyo current committee ilete i hand over, ilete details zao before new elections, kwa sababu tukipata ofisi mpya na bado kuna vitu hazijakuwa clear, then itakuwa ni shida.
Kaunti ya Kajiado imekumbwa na uhaba wa maji kwa muda na wakazi wameitaka serikali ya kaunti kutafuta suluhu haraka iwezekanavyo. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.